Wa Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi ameiagiza serikali ya wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba kuwachukulia hatua wafugaji wanaoingiza mifugo yao katika mashamba, hali inayorejesha nyuma juhudi za wakulima. Mheshimiwa Shamata ametoa agizo hilo kwa nyakati tofauti wakati alipokutana na wakulima wa mpunga wa bonde la Mlemele na Makombeni kwa lengo la kusikiliza changamoto zinazowakabili tokea kukamilika kwa miundombinu ya umwagiliaji huko wilaya ya Mkoani.
Suala la mifugo kuingizwa katika miundombinu ya serikali, fedha za serikali za wananchi, ambao wananchi wachache ndio mnatumia kwa niaba yetu sote, basi nasema kwamba wachukuliwe hatua.
Aidha, Mheshimiwa Shamata amewatoa hofu wakulima na kuwataka kuongeza ushirikiano na watendaji huku serikali ikiendelea kuwatatulia matatizo katika maeneo ya kilimo, hasa kilimo cha mpunga.
Ni kuhakikisha kwamba tunatoa ufumbuzi wa matatizo yanayotupata katika shughuli za kilimo. Nchi yetu kama nchi Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia, tuna wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba ili kuepuka mfumuko wa bei, lazima tuongeze nguvu zetu kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo ikiwemo mpunga.
Wakitoa shukurani kwa serikali, wakulima wa mpunga wa mabonde ya Mlemele na Makombeni wameiomba serikali kuwapatia pembejeo za mbolea na mpunga pamoja na kuwafanyia marekebisho ya miundombinu iliyoharibika.
Kama hakuna uwezekano wa kupewa moja kwa moja mbolea kama ilivyopita miaka ya nyuma, tukopeshwe tuweze kutumia mbolea ile inayotakiwa, kiwango kinachotakiwa, kisha je tulipe ule muda unaostahili.
Tunaomba kwamba wakati wa vuli tupatiwe mbegu nyingine na wakati wa mwaka tupatiwe mbegu nyingine.
Zoea kuwa inanyesha katika maeneo ya kwetu, lakini imeanza kubomoa baadhi ya miundombinu. Manake ule msingi mkubwa ule wa kupitisha maji ule, kuna baadhi ya maeneo maji yalifurika, na hasa hapa tulipo hapa.
Mapema mkuu wa wilaya ya Mkoani Ndugu Hatibu Juma Mjaja amewaasa wakulima kuilinda na kuitunza miundombinu ili lengo la kuongeza uzalishaji liweze kufikiwa.
Serikali imeamua kuleta mradi huu ukiwa ni mradi mkubwa. Inawezekana miongoni mwa wakulima hawajui, hatujui hata thamani, yani gharama ya fedha ambayo imetumika hapa. Pengine tunajua, lakini kimsingi ni fedha nyingi zimetumika serikali. Lakini lengo hasa ni kwa ajili ya kujenga ustawi hasa katika upatikanaji wa chakula, ili watu waweze kujitosheleza chakula. Sisi wenyewe tunafahamu kabla ya kuwepo kwa bonde hili jinsi gani hali zetu zilikuwa, lakini haya maboresho yote yanalenga kwamba uzalishaji uongezeke.
Asha Salim, Sajuki Online TV.